Hakika Mungu amemuumba binadamu katika umbo lililo bora zaidi. Hivyo mimi na wewe tusimcheke mtu ambaye amekosa viungo vyote, kwani hujafa hujaumbika. Sio vyema kunicheka baada ya msaada kunipa. Kumbuka hujafa hujaumbika, nawe Mola anaweza kupa. Sikupenda kuzaliwa hivi, ila Mola ndo alopanga. Dunia ada, walimwengu shujaa.
Habari yako kakaangu?
Safi.
Samahani, mimi ni mgeni maeneo haya, afu nimepotea. Nilikuwa naelekea kwa Latifa. Samahani, ni wapi eti?
Ah, Latifa. Yaani toka unakuja mimi nakuangalia naona kama ndio yule yule umejipiga photocopy ama kunitokea kwa mbele.
Basi kuelewi.
Ah. Kwa nataka kwenda kwa Latifa.
Ndio.
Latifa yupi hapa? Latifa yule anataka kuolewa na kibegi yule.
Eh, wewe.
Latifa mimi namuonaga onaga, sasa sijui anakaa wapi. Unaweza kauliza mbele mbele huko. Wewe ukimwona mtu mwambie Alwata nikanambia niulize Latifa anakaa wapi, unataka kuolewa.
Haya, sawa kakaangu, asante.
Sawa, haina shida. Mbona mambo haya Mungu. Yaani kamtole kamleta mweupe. Nafanana fanana fanana fanana.
Oh mama. Oh jamani. Ah, kuna waja wana roho mbaya. Kuna waja Mungu sijui amewaumbaje. Yaani unakuta mtu muda mwingine lile baba lilivyokuwa linakimbia utafikiri na limeweka fuso. Ah! Kwanza kutekana tekana ni mambo ya ushamba. Kupigana pigana hayo ni mambo ya ushamba. Hata Roman Catholic ameimba. Ah, sije nikajitonesha hivi. Ah, jamani. Oh! Bora hata ningekuwa Chake Chake au ningeenda Pemba. Ai. Na hii sehemu ya sura nayo recession. Nini? Recession. Acha inavyovuta. Ila yani mishipa ya fahamu yote yapata taarifa. Allahu akbar. Jamani. Oh.
Salamu alaykum.
Salamu haikataliwa. Wa alaykum salaam. Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Ngoja kwanza nikuinukie. Weye awe mwanamke mbaya. Weye kelele wewe niongee kwanza. Wewe mwanamke mbaya sana wewe.
Nimekuja kuchukua picha.
Umekuja mwenyewe, umekuja na kaka?
Nimekuja mwenyewe.
Nasema hivi, yule mtu anakimbia kama kiberenge, mtu anakimbia kama liaza. Kwanza usinichefue mind yangu. Mind your business and mind believe your business. Sijui umenielewa? Wewe sio mwanamke wa kuoa. Wewe una mkakati katika maisha yako, mkakati wako wa kunitoa mimi roho, na mimi Mungu ananipenda. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Kama mlishindwa huko kwenda kwa bara kufanya kafara na kupiga vipara, mimi hamwezi kunipata hata siku hiyo. Mimi nimetoka Chake Chake wewe.
Mimi nakupenda.
Ukipenda hiki kinundu kwanza. Je, wanakipenda hiki kinundu?
Kakangu hana shida.
Dadeke, ngoja kwanza kaangalie chai yangu. Alafu kama chai itakuwa imeungua, utaniambia.
Unaenda wapi?
Unasemaje? Sikiza nikwambie kitu kimoja wewe.
Mimi nimegairi kukuoa, sitaki tena majadiliano na wewe.
Mimi nakupenda.
Huo wimbo wa taifa wewe. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Kule kwetu Chake Chake mtu akigairi anasema saka. Uende, nimegairi kufa. Kwenda nimesema. Wewe nimekwambiaje mambo ya kupendana hayo yalikuwa zamani Adam na Hawa. Sijui na hili, sijui na lile, sijui kitu gani kimepanda kimeshuka. Kwenda. Mwangalie miguu kama unarudi nyuma tu. Ndio maana huna shepu.
Adija mdogo wangu.
Latifa.
Vipi?
Safi dadangu. Za siku.
Safi za kwako.
Nzuri.
Nzima.
Nzima.
Umefika saa ngapi?
Sio muda mrefu. Lakini dada, mbona kama unalia?
Wewe acha tu.
Shida nini?
Ni shida tu hizi za ndoa.
Na ni tatizo. Hebu nieleze.
Kuna mwanaume alitaka kunioa. Ameniambia ananiletea barua. Hajaja kuniletea barua. Nikapata mwanaume mwingine. Akaniambia anakuja kukuletea barua nikuoe. Nikamwambia aenda kumwambia kaka. Baada ya hapo nimeenda kwake, nimeenda kufuata picha. Je, nimuonyeshe kakaangu. Nimemkuta ameumia. Kanifukuza, kaniambia ondoka. Sikutaki, ondoka.
Unajua nini dada? Hata mimi ujio wangu ulikuwa ni kwa ajili ya kuolewa. Mwezi wa Ramadhani ndio huu. Nataka niwe na mume wangu, nimwandalie futari, mambo yaende sawa. Lakini kwa sababu nimekuja, dadangu hata usijali. Mambo yote yatakaa sawa.
Sawa.
Hata siwezi dadangu, usipende kulia bwana, hata sipendi bwana. Sawa?
Sawa.
Haya.
Nakuelewa. Karibu ndani.
Haya, twende dada. Vipi Adija, shoga yangu, unaolewa na mwanaume wa huko au? Shoga yangu, mwanaume wenyewe wa huko, kama mwenzangu siwezi. Mpaka kwanza kulia lia, mpaka na mtu wangu huko huko nimekuja tu kutafuta baraka kwa kaka. Si unajua tena?
Najua.
Ndio hiyo dada. Aka mwenzangu siwezi. Huko.
Kaka, umetoka wapi?
Nimetoka kwenye mihangaiko yangu kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume, lazima nifanye mihangaiko ya hapa na pale.
Ndo na lungu?
Lungu ni ndio na lungu. Vipi Juma Mbonde kaleta hiyo barua?
Nimeenda, nimemkuta kaumia, kanifukuza kweli. Kaniambia ondoka, sikutaki.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Vijana wengi hapa Dar es Salaam, hapa duniani, wakishasikia tu mwezi wa Ramadhani unakuja, basi kila kijana anataka kuoa. Juma Mbonde sio muoaji. Hiyo ni ndoa ya mwezi wa Ramadhani. Usisikie matarumbeta anapigwa huko. Huyu anaenda huko, anaenda kuutumikia mwezi wa Ramadhani, anachovywa. Mwezi wa Ramadhani ukiisha, dada anahatwa, anarudi kwao. Hilo mimi ndo silitaki. Hadija.
Abe kaka.
Za huko.
Nzuri tu kaka.
Umeingia saa ngapi?
Muda si mrefu nimefika.
Wanasemaje huko?
Hatujambo.
Hujambo eh? Shikamoo.
Samahani kaka.
Nimekusamehe.
Vipi mnaendeleaje hapo?
Sisi kama hivyo unavyoona ndoa tu zinatawala tawala. Vipi na wewe?
Tutaongea kaka.
Tutaongea eh? Haya.
Haya kaka.
Haya.
Shoga yangu. Tangu lini kaka umeanza kuvaa hivi?
Sijui, na mimi ndo namuona leo.
Hakika Mungu amemuumba.
Binadamu katika umbo lililo bora zaidi. Hivyo mimi na wewe tusimcheke mtu ambaye amekosa viungo vyote, kwani hujafa hujaumbika. Sio vyema kunicheka baada ya msaada kunipa. Kumbuka hujafa hujaumbika, nawe Mola anaweza kupa. Sikupenda kuzaliwa hivi, ila Mola ndo alopanga. Dunia ada, walimwengu shujaa. Dunia ada, walimwengu shujaa. Sio vyema kuni
Alhamdulillah.
amepanga kuniumba hivi.
Dada, hake jana uliniambia tutaongea. Nipe jipya dadangu.
Ndiyo kaka, nilikuwa nataka nikwambie kwamba mimi nilikuja kukupa taarifa kwamba mimi nimepata mchumba na hivi karibuni anataka kunioa.
Umepata mchumba?
Ndiyo.
Oh. Ah, kweli ni mpya hii dada. Kweli ni mpya. Ah, huyo mchumba huyo uliompata huyo, labda una miaka naye miwili au una miezi naye 6 au miaka 3, kwa muda mrefu eh?
Amna, hata mwezi tujamaliza.
Hata mwezi hamjamaliza? Ah, okay. Anaitwa nani?
Anaitwa John.
Anaitwa John. Christiani. Haleluya. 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 Haleluya.
Sio kama umenitolea macho hivyo.
Wewe dini gani?
Muislamu.
John atakuoa eh? Kamwambie John alete barua. Sawa?
Sawa kaka.
Hakika Mungu amemuumba binadamu katika umbo lililo bora zaidi. Hivyo mimi na wewe tusimcheke mtu ambaye amekosa viungo vyote.
Odi.
Udugu. Karibu. Karibu ndugu yangu Pendo. Karibu kae.
Asante. Kimbia huku jamani.
Karibu. Nzuri, vipi hali? Karibu.
Ndo kuolewa kufungiwa ndani. Kuolewe pale shughuli yako yani ndo mpaka leo.
Ndoa ndugu yangu. Tunajua majukumu ya ndoa.
Mimi ndo mama amenishinda, bora niwe single shoga yangu.
Utaolewa tu na wewe.
Kwa hivyo kufungiwa ndani.
Ndio itabidi ukubaliane na masharti.
Tuachane na shoga yangu.
Niambie.
Maana tusiongeongee sana. Ubuyu kaisha utamu. Sasa eti mume akiwa anatoka anaendaga wapi?
Mbona hivyo kwanza umeniuliza swali?
Hamna. Nimekuuliza tu.
Mungu akitoka anaendaga madrasa kufundisha watoto. Vipi kwani?
Kwani kuna ubaya kukuuliza shoga yangu?
Hapana, sio ubaya. Ila umenitisha.
Kama sio ubaya sasa shoga yangu. Umbea huu nao.
Unaombea gani tena udugu? Mbona unanitisha?
Hamna, yani ninachokuomba shoga yangu. Mume akitoka na kuomba mfuatilie mpaka mwisho. Utajua anaendaga wapi.
Lakini hilo swala mimi sijakubaliana nalo kumfuatilia mume wangu mimi.
Haya bwana, waambea sisi.
Sio ambea, alafu sikia, au mavazi yako uliovaa mimi sijapenda. Alafu kutokana na huu mwezi wa Ramadhani. Pendo, unavaaje hayo mavazi? Ukitaka tuendelee mimi nawe kuongea, ngoja nikakuchukulie nguo. Mimi sijapenda kabisa hayo mavazi.
Wewe jisumbue tu, yani ukinipa nikifika hapo navua, yasinikabe kona kiunoni.
Haya, nyuka kipenzi.
Jamani Amina, hii kanga si mmeo alikununulia umevaa mara moja tu kweli?
Vua bwana, kwani kuna shida?
Vitu vae tualizishe watu. Tualizishe wake za watu.
Vaeni tu. Unatakiwa uvae upendeze.
Unavaaje tena hivi kanga jamani?
Tena jamani.
Pendo, wacha kwa mbishi. Kanga unavaaje hivi na kati kanga inavaliwa hivi?
Yatatushinda tutakuwa tupiti hapa.
Ah, kwa nini usipite? Kwa kisa kanga tu. Ah, malizia na mtandio.
Tukomege na sisi.
Kwa lipi? Kwa mtandio?
Aka. Aya.
Jamani, unavaaje tena hivi? Pendo. Jamani, vaa hivi kama nilivyojistili mimi. Mashallah, umependeza.
Amina, mazoea tatizo shoga yangu.
Kweli Pendo.
Wewe vaa, umeolewa wewe. Ah, ushalizika.
Tukae.
Hapo sasa umeridhika.
Mashallah, hapo kidogo afadhali.
Salamu alaykum binti.
Walaikum salam.
Subhanallah. Yaani katika maisha yangu mimi mwanamke akiitikia wa alaikum salam au mtu yoyote akiitikia wa alaikum salam napenda. Sijui anielewa. Sawa sawa. Wewe waitwa nani?
Naitwa Hadija.
Ah! Hey! Mashallah. Ah, Hadija. Kwa mtume huyo. Bi Khadija. Labda nikwambie vilivyokuwa uvunguni mwa moyo. Maana unitambui, unifanyie lolote. Mimi ni mtu maarufu katika mtaa huu. Nataka nikumiliki. Sijui umeelewa. Nataka nikumiliki, yani maana yangu mimi nataka nikuoe. Chala za maneno.
Hivi una akili kakangu?
Eh?
Nilikuona kijana mstaarabu. Eh? Afu unaongea pumba kama hizo.
Wewe hujanielewa. Sijui unanielewa. Wewe hujanielewa. Mimi nia yangu nzuri. Sijui unanielewa. Mimi nataka nikuoe, nikumiliki. Yaani niwe kwenye himaya yako. Hule tende, harua, kachori, pweza. Chake chake sijui wapaji wa sifa zetu sisi. Mishikaki ya kuku.
Yaani umeanza kuongea nikaona mtu wa maana, nikuangalia jinsi ulivyo.
Na uzu.
Unaujua uzu wewe?
Ukienda msikitini kitu cha kwanza ni uzu. Sijui unanielewa. Cha pili unaingia msikitini. Nimetia uzu ili nisionekane tu mbabaifu, ndio maana ukasema mimi na muonekano nzuri. Chalaza neno.
Kakangu. Kakangu, sikiza nikwambie.
So dakta.
Sio kila mwanamke unayemuona unamtongoza. Na sio kila mwanamke unayemuona unatakiwa umuoe. Sijui tumeelewana?
Ah ah. Wewe hujanielewa.
Yaani maneno yako yanaingilia huku yanatokea huku afu yanapeperuka. Kwa heri.
Mashallah. Futali yenye magimbi. Ila wewe dawa yako ndogo sana. Natafuta handani. Handani nzee wa close. Huyu mapema tu jina lake laja. Allah anaumba.
Shikamoo kaka.
Marahaba.
Samahani.
Bila.
Kwa ajili ya mdogo wangu Dontie Dinyelo. Kuluka njani pasopa wena kundaba wena. Ha? Shauri lenu. Tulieni.